Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Umeenda kwenye kaya, uliza maswali kwa staha, nazingatia haiba. Usiende kwenye kaya ukishindwa kutofautisha kati ya kibaka na karani wa sensa. Yaani umevaa kama kibaka. Wale dada zangu, unaenda kwenye kaya ya mtu akikuona nadhani umeenda kuweka mtego. Yaani hata reception, yaani kaya husika wanaogopa hata kukukaribisha. Vijana wenzangu, unaenda kwenye kaya, hebu beba haiba. Chukua takwimu. Usiwe sura za watu na kuomba namba za simu. Yaani ukajigeuza kwamba unatafuta connection, bali wewe ni mtafutaji wa taarifa basi. Bado watu mnapita kwenye nyumba za watu huko, sasa unageuka sasa watafuta. Nadhani nimeeleweka vizuri. Uvaaji wako, uongeaji wako, hatutarajii tuwe na karani anaenda kuchukua taarifa kwenye mji wa mtu amelewa. Hatutarajii utumie nafasi ya tarehe 23 usiku kupombeka. Sio matarajio yetu sisi wenzangu. Hatutarajii kuwe na mtu hapo akuonywa kwamba huyo kaendelee vizuri ataharibu kazi. Sidhani. Mko hapa kwenye mchanganyiko wote, na niwaambie kabisa kwamba na sisi serikali tumo humu. Kwa hata kufanya ujinga tunajuana humu. Wote mko hapa 200 na ngapi? Polisi wamo humu, usalama wa taifa wamo, TAKUKURU wamo, zimamoto wamo, jeshi letu wamo. Kwa hiyo ni vizuri tukawaambia kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwamba na sisi tumejiisha kwamba mikono yetu ipo. Kwa hiyo ukienda ukafanya ya kwako ukadhani kwamba hatupo, tupo. Lakini tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa vizuri, sio kwa lengo lingine. Lugha yako, kauli yako, kauli mali. Usiende huko kaisha ya kwako. Fanya kazi kwa namna ulivyoelekezwa, ulivyofundishwa. Tukimaliza zoezi, tunapokuja hapa kutafuta kuchukua taarifa, atarajie hiyo siku tunapigiwa simu huku sasa kuna ugomvi. Karani wa sensa kafumwa. Maana niliwaambia wenzenu kule ambako mimi nilitoka. Mmelipa hapa hela. Kuna ambaye malipo yote yatiishia kwa wenzake aliona humu. Humu. Sensa inamalizika, amesensabika humu. Kuna ambaye atatoka hapa na chupa. Kuna atakayetoka hapa na pipa. Kuna atakayetoka chujio.
Amekuja hapo kupoteza muda wake tu, hata hicho kidogo alichopata hakikumsaidia. Mtaa ule ametoa posho, mtaa huu katoa posho, mtaa huu katoa posho, mtaa huu. Kwa limekuwa chujio tu la sasa. Kwa kila mmoja akikaa, nimepata hii nafasi hivi, nimeweka alama gani kwenye hiki nilicholipo kwamba nilishiriki zoezi nikapata shilingi 10. Kwa lazima hilo mzingatie, lazima mlizingatie. Wale ambao mmekuja humu hamna kazi, ulicholipwa sasa ndo kianzio chako cha kusimama. Ulikuwa unahangaika kamtaji ndio umekapata, anzia hapo sasa, uonyeshe kwamba kuna utofauti wa jana na leo. Sasa usikae tu kalaumu kwamba hazitoshi, ukwahi kuzipanga kwamba zipo. Wale ambao mko kazini, angalau tarehe 22 isahau kwamba siku ya mshahara, kwa sababu kuna mahali umepata kitu. Sijui tunaelewana? Kwa hata hicho ambacho umelipwa ukiweke kwenye nidhamu kwamba riziki mafungu 7 na wewe umepata fungu moja likufai. Lakini kama chujio, tutamaliza sensa. Kama ulivyoingia ndivyo ulivyotoka. Utabaki na namba za simu tutakufahamiana watu WhatsApp, tulikuwa kwenye sensa, baki tumefahamiana hapa. Baada ya kuhangaika na kaya zako za kuhesabu, unahangaika na wenzako wako kata XB, kata XYZ. Unakodisha bodaboda, unaenda kwenye kata kutafuta watu. Umeanguka huko na bodaboda, unaanza kutunga uongo. Fanya kazi hii vizuri. Na wale ambao mnakutana na watu wajinga wako hapa, hizo hela chukua. Kwa sababu lijinga ndilo linaloliwa. Si limekuja na ujinga wake. Narudia, kama kuna jitu jinga, hela zake hazina macho, limekuletea ni fedhea. Mheshimiwa Rais, nafanya zoezi hili, zoezi la heshima, serikali inatumia gharama kubwa, ifanikishe vizuri, isiharibike mikononi mwenu. Kamati ya sensa tupo kuanzia sasa mpaka tarehe 23, na wakati wote wa zoezi zima sasa tutakuwa tuko active, tutakuwa tuko live. Kama kuna jambo lolote, tuwe na uhuru na flexibility ya kuwasiliana. Nadhani hiyo ndio jambo kubwa. Tujue tukasubiri mpaka jambo limeharibika linakuja kuibuliwa na mitandao ya kijamii, sisi hatujui, ndio tunaanza kuulizana. Umepata kikwazo chochote, communicate. Jamani, huku nimekuta hiki. Usianze mapambano na kaya, unatambua mimi ndo karani wa sensa. Upende usipende, pata chimbika, huna sababu. Kuna viongozi kule wa vitongoji, kuna viongozi wa vijiji, kuna viongozi wa kata, kuna kamati ya sensa kila ngazi. Waambie kwenye kamati hapa kuna changamoto. Usianze mapambano ukakuja na suruali ukapandisha na shati usema hapa ni masumbwi. Lazima hii kaya ihesabiwe, liwe lisiwe. Unapiga na mlango, unapiga na ngumi kwenye ukuta. Umeona changamoto, rudi kwa wenzako, tutapata mwafaka. Wananchi wetu wote, kila mmoja atoe ushirikiano kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa kupitia wao na makarani wetu. Hatutarajii wananchi wawe kikwazo cha karani kushindwa kufanikisha taarifa anazozihitaji, na taarifa zote zitabaki kuwa ni siri kwa makarani wetu. Ni taarifa zitakazotoa msaada mkubwa sana serikali inapopanga mambo ya maendeleo kuhusu wananchi wake. Ni hilo tu, tuhesabiane, tujuane tuko wangapi, ili tujue sasa kijiji hiki kinastahili kuwa na madarasa ya shule mbili, kinastahili sasa hiki kijengewe kituo cha afya badala ya zahanati. Tujuane. Kwa wananchi ni wadau wa kwanza wa kufanikisha jambo hili.
Ili karani wa sensa asipate shida anapofanya kazi yake ya kukusanya takwimu na taarifa. Niwaombe sana wananchi. Najua wapo wananchi kwa namna ambavyo wameumbwa, mwingine ameumbwa tu ni mkorofi. Hiyo siku ya mapumziko ndio siku ya kupiga kinywaji chake. Unaingia pale, wewe ndio unaitwa nani wewe? Nadhani kwamba matarajio yangu ni kwamba wananchi wataheshimu zoezi hili na kila mwananchi wa ndani ya mkoa wa Njombe ahakikishe kwamba anafanikisha na hageuki kuwa kikwazo cha zoezi hili kufanikiwa, ili baada ya hapo mkoa wetu uweze kuwa umefanya vizuri katika mikoa ambayo itafanya vizuri kwenye zoezi hili kitaifa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, niwaombe sana makarani, kila mmoja atimize wajibu wake. Upo wajibu wa kutimizwa na wananchi, upo wajibu wa kutimizwa na karani. Mwananchi asiwe kikwazo cha zoezi kufanikiwa na karani asiwe kikwazo cha zoezi kufanikiwa. Mmefundishwa, mmepewa elimu nzuri, jiamini. Hata kama una kamwili kadogo, lakini wewe ndio unabeba dhamana.